Nature. Pati yako mwenzako.
Viongozi wakuu serikalini wakiongozwa na Katibu Mkuu Baraza la Mawaziri na Spika wa Bunge la Kitaifa walijiunga na maelfu ya waombolezaji pamoja na familia ya marehemu Catherine Kiza Kasavuli kwenye uwanja wa shule ya upili ya Nyang'ori, kaunti ya Vihiga, kumpa mtangazaji huyo mashuhuri heshima za mwisho.
Familia ya karibu.
Mkuu Baraza la Mawaziri Musalia Mudavadi akitoa rambirambi za rais kwa familia ya mwenda zake. Mudavadi akimtaja Kasavuli kama mwanahabari aliyevuma na kuinua ndoto za wengi.
Jamii na kamati wanajua kwamba kwa njia yake pia aliweka mkono sana kuhusu usaidizi mbalimbali kule kwa hospitali na hata hatimaye kuhusu kwa mpangilio ya kupeana heshima kwa Catherine Kasavuli.
Catherine was a media icon and a rare gem, ever ready with an infectious smile and always willing to help. People have talked about being mentored by her, but I want to remind us, mentorship is not only when you are at close quarters. Through the television, I am sure she mentored many more.
We will miss Kasav. We launched Vuka with Kasav. Kasav and Hamani Gambi helped me a lot to set up a Vuka station, which is the number one station in this region.
Nakumbuka tulikwenda hewani kuanzia mwezi Aprili mwaka 2007. Tulikaa naye mpaka mwaka 2015 akajiuzulu. Basi sisi wengine mpaka leo tupo pale, lakini naweza sema kwamba alikuwa ni kama dada yangu, sababu tulifanya naye kazi, na mbali na kufanya kazi pia alikuwa ni rafiki wangu wa karibu.
Aidha, viongozi hao walidokeza kwamba kifo cha mwanahabari huyo kimeonyesha kwa mara nyingine kovu la saratani, wakisema serikali inaweka mikakati ya kuboresha utoaji wa huduma nafuu za afya kwa wote ili kupunguza gharama ya matibabu ya saratani.
Ugonjwa kama wa saratani ni ugonjwa ambao unaleta uzito kwa jamii wote. Saratani inaingia polepole na inaumiza na ina gharama nyingi sana.
It's extremely expensive, na kama serikali this is much more than ever before to give us a clarion call that we must immediately and urgently roll out affordable universal health care.
Mambo ya mwananchi kupata huduma ya matibabu iwekwe maanani. Hatutaki hadithi zake. Tunataka kuona matibabu kwa kila kijiji, kwa kila kona. Na hiyo ni kwa sisi viongozi wote.
Catherine Kasavuli amemwacha mwanao wa kiume Martin Kasavuli. Faith Ndeto, Undugu TV.